Everybody Newz, channel ya watu wote, ambapo inakupa fursa kuzipata zile habari mpya kabisa zinazotufikia, na hii inatokea kwa wale tu ambao wamekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Everybody Newz. Kila mmoja wetu akiwa katika masikitiko au huzuni ikiwa bado imetanda baada ya kumpoteza diwani wa CCM kata ya Timbebuligi wilayani Meatu mkoani Simiyu kufuatia ajali ile ambayo ilitokea leo asubuhi na pia tuliweza kuripoti. Mwenyekiti wa UVCCM Taifa ndugu Kheri James amelazimika kusitisha ziara ya wilayani humo wakati kufuatia ajali hiyo iliyosababisha kifo na majeruhi cha baadhi ya madiwani wa CCM. Marehemu Selemani Mahenga amepoteza maisha akiwa katika hospitali ya Mwandoya akipatiwa huduma ya kwanza wakati jitihada hizo zilifanyika. Pia na jitihada zingine zilikuwa ni za kumfikisha hospitali ya rufaa ya Bugando zilikuwa bado zinaendelea. Majeruhi wengine bado wakiwemo madiwani wanne tayari wamefikishwa hospitali ya rufaa Bugando kwa uchunguzi zaidi pamoja na kupatiwa matibabu zaidi. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Simiyu ndugu Antony Mtaka amesema amehuzunishwa sana na msiba wa diwani Mahenga, huku akiwaombea pumziko la milele ndugu Mahenga. Katika ukurasa wake wa Facebook, Mheshimiwa Mtaka ameandika maneno yafuatayo na nukuu: Mungu ampe pumziko la milele ndugu yetu Mahenga. Tunaombea pia waliopata majeruhi, Baba yetu wa mbinguni awape uponyaji majeruhi wote waweze kurejea katika afya zao. Mwisho wa kunukuu. Everybody Newz inaendelea kutoa pole kwa Watanzania wote, lakini pia hasa wale waliofikwa na ajali hii na wale ambao wameguswa katika familia au marafiki wamehusika katika familia hii. Bado kama hujasubscribe, nikukumbushe tu usubscribe katika YouTube channel yetu kwa kubonyeza kitufe subscribe hapo chini, ili kusudi uwe wa kwanza kuzipata zile taarifa ambazo zinatufikia sisi kila wakati tu ambapo tunazipata. Upo na mimi Eliam Mbike, nikualike tena.